Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby, niko na Mhenga hapa na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Na leo tunaanza na Linex Mjeda. Nuh Mziwanda ameachana na Nawal.
It's crazy. Nuh Mziwanda na Nawal wameachana, na Nawal ni miongoni mwa wale naweza kasema wapenzi wa msanii wa Bongo Flava ambao mimi nilikutana nao mwanzo kabisa wakati anaanza kuwa na Nuh Mziwanda. Wakati anavaa kiume sana, tomboy sana nini.
Oh, yeah, I remember.
So I love the couple, walikuwa wanaonekana wanapendana, issues zingine kama hizo, wakaoana, wakapata mtoto. But baada ya hapo nimesikia story nyingi sana. Umeona bana, nasikia mtoto wa Nuh, yule mtoto sio wa Nuh. Nasikia wameachana kutokana na masuala ya pesa, Nuh hana hela. Nasikia yule dada ameozeshwa kwa mwanaume mwingine na issues zingine kama hizo.
Mwanaume mwingine sasa hivi.
Nikakutana na Linex Sunday Mjeda ambaye hivi karibuni amepata mtoto wa kiume, anamuita Jahim Sunday Mjeda.
Yeah, Jahil
Mwana bana anasema kwamba yuko baba kumembadilisha kinoma. Linex ametia neno katika hizi drama zote za Nuh Mziwanda na Nawal. Ni kiki au ndo yale ambayo tunayasema kila siku kwamba ndoa za watu maarufu Tanzania hazidumu, labda kuna matatizo haya na haya na haya.
hazidumu.
Kwa mtazamo wa Linex anadhani what's going on.
Nachukia sana hiyo nini kauli ya kwamba mtu akishakuwa artist au akishakuwa ni mtu maarufu hawezi kukaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Sio kweli. Sio kweli. Tuna mifano mizuri, mbona kuna watu wengi. Tuna wazee wetu wamezeeka na mama zetu, umeelewa? Na walikuwa ni mastaa wakubwa, umeelewa? Sema tunaishi katika ulimwengu ambao pia una vitu vingi, umeelewa? Yeah, yani kuna vitu fulani vidogodogo ambavyo vinaweza kusababisha kugombana na mpenzi wako, umeelewa? Kwa mfano labda zamani wazee wetu ambao wamezeeka na mama zetu walikuwa hawana hamna dili za mama, sijui kaja kakufuma, sijui kakufuma message WhatsApp, sijui kwenye simu yako, dili hizo kwa hamna. Kwa hiyo walikuwa na vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha wakaendelea kuishi kwa amani kuliko sisi. Nowadays ujue ukiacha simu sebuleni mama anajua password ujue unaona mtiti unaweza kutokea kwa sababu inaweza kukuta mtu kwa kutumia message tu, si mtu unajulikana.
Noma.
Mambo baby hivi na hivi. Mama akija akiona tena mambo ya mambo baby tena unaona hamna shughuli. Sijana kanijia saa 12 kasema katoka studio huyu. Muongo atakuwa alikuwa na huyu huyu, unazijua hizo. Kwa hiyo tuna vitu vingi tunakutana navyo, lakini kama nilivyokuambia kwamba maisha sio permanent. Yaani kwamba ikitokea umekutana na mtu ukaweza kustick naye for many many years au mpaka ukazeeka naye, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kudra pia ya.
Unamwambia nini sasa Nuh kwa ile ambalo limetokea?
Sio yeye peke yake tu, wote yani wanatakiwa kuwa strong kwa sababu sijui nani ambaye imemuumiza zaidi. Umenielewa? Sijui wala sitaki kujua kwamba nani ambaye nani kaumizwa au nani kamuumiza mwenzake. Sijui.
Mama lakini kashafunga ndoa nyingine.
No, haimaanishi kwamba yeye labda hakuwa ameumizwa. Haimaanishi. Anaweza kuwa kafunga ndoa nyingine kwa hasira labda. Umeelewa? Si binadamu unajua. Si unajua? Tunapanikigi sometimes, unafanya jambo baadaye unakuja what? Why au kama nilifanya hivi? Unanielewa eh? Yeah. Kwa hiyo sijui nani ambaye alimuumiza mwenzake au nani ameumia zaidi. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba I feel so sorry for them. Au vipi bwana? Mwenyezi Mungu tuwabariki na awaongoze kwa sababu tayari ni wazazi, kwa hiyo wamlee mtoto wao katika misingi na kubariki tu kwenye jamii. Kwamba Nuh mapambano yake, I'm sure mapambano yake ataelekeza pia kwa mwanae na vitu kama hivyo. Yeah.